Hello, mambo vipi? Kama kawa kama kawiz, karibu The Hot Chair ya The Third TV.
Yeah, man.
Kama kawaida usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Na bado tuko na wanyama wengi. Mimi naitwa Director Tembo, lakini pia nipo na
Angel V's right here kutokea The Third TV, lakini kikubwa ni kukumbusha uendelee kusubscribe.
Bila kumsahau mkali wao kabisa naitwa Allen Adrofo.
Okay.
yeah. E bwana, The Hot Chair leo tupo na Rayvanny.
Kuna nini leo? Yeah, man. Vanny Boy.
Rayvanny bana leo kachanwa.
Vivani Boy.
Kachanwa kweli kweli.
Kasemwe kapewa makavu.
Kasemwa hatari. Na jamaa mmoja anaitwa Zest. Kama tunavyojua Zest ni producer wa muda mrefu sana, amefanya kazi na watu wengi, amefanya kazi na Rayvanny, lakini pia amefanya kazi na Aslay, kafanya kazi na watu wengi sana sana.
The Sound Killer. Yeah. Aslay. Yeah. Afu naona kama amefanya sana kazi na watu wa kule kwa nani yule mkubwa Fela.
Kusini kusini. Wa Mkubwa Fella na watu wa kusini.
Mkubwa Fela ya.
Kuna huyu jamaa nani alikuwaga, kuna wimbo wake fulani hivi ameimba sijui nini ne nini nini ne.
Yeah. Nani?
Umkumbuki ameishia na ne ne sana.
Sasa nene jamani wewe kuweza.
Umkumbuki?
Aleni wewe unaelewa?
Hizo business
Ino business wa kwetu.
Hapana, John mwingine naye kapiga naye kazi.
Ino.
na hizo kusini kusini, kumbukumbu zangu
Mwingine wa kusini kusini.
Kama limali
Okay,
sio nzuri sana.
kabisa. Okay.
ndakukumbusha.
Sasa ngoja niwapeni sasa kilichomtokea Vanny Boy. Hivi ushaikuona mwanaume anachamba wewe? Sasa leo ndo kimemkuta Vanny Boy.
Tayari.
Ugonele baba, ndaga. Bwana huyu Zesti katika ukurasa wake wa Instagram amekurupuka tu from nowhere, akaenda akaposti ka clip ka wimbo wa zamani wa Rayvanny, na hapa Rayvanny anaonekana alikuwa kati ya miaka 17 hivi, 18, hata ndevu hana.
Yeah.
Alichokiandika, sio kwamba namchukia huyu dogo, mimi nimemsupport sana toka akiwa underground kule nyumbani Mbeya mpaka amekuwa superstar. Huwaga namsupport bila malipo ya aina yoyote, lakini mwisho wa siku amekuja kunilipa dharau. Hata huu wimbo unaoona hapo ambao ndio huo ameposti hapo, wimbo ajabu ajabu huo, anakwambia kwamba amerekodi huko Mbeya kwenye studio ya Moja Moja Record Mbeya mpaka video. Anasema kwamba alihangaikia yeye kwa Kikunizo Montage ndio aliyemshutia, tena mavazi pia alimfosia yeye mwenyewe mpaka yakapatikana, ili kipaji cha dogo kisifanye nini, kisipotee. Na so wimbo huu tu, mpaka wimbo wa kwetu ule huko kwetu.
Ulitamba sana ndo
Yanapita.
Yeah, unaambiwa eti alimpa yeye hizo ramani.
na nakumbuka huo wimbo ndo ulimfanya Rayvanny aweze kusikika zaidi.
Yeah, hivi kipindi kile kuwa Wasafi?
Alikuwa ameingia Wasafi.
Alikuwa tayari ameingia Wasafi. Kwetu ilikuwa Wasafi.
Alikuwa Wasafi. Sasa Zesti hapa ameingiaje? Sijaelewa mimi
Unaweza
Mimi
unajua.
ukarekodi ngoma sehemu alafu
nafikiri
Okay.
ikaja ikatoka siku nyingine.
yeah.
Oh, yeah, inawezekana. So unaambiwa kwamba eti anasema point yake kubwa ni kwamba eti kila mtu anayeanza naye kazi anamalizana naye vibaya. Lakini pia mkumbuke kwamba huyu Zesti siku chache nyuma aliwahi kumzungumzia Aslay hivi hivi.
Huyu jamaa ana shida.
Ana matatizo huyu.
Alafu Angel, ngoja nikwambie kitu. Kuna wakati wewe unaweza ukatumika kama daraja ya mtu kupita, na haitakiwi kwamba eti ukiwa daraja ndo mtu anakuja anakupigia magoti anakupigia magoti anakupigia magoti.
Yeah. Sio lazima mtu akuinamie. Imekaaje hiyo?
Hapana, ana tatizo.
Huyu jamaa ana shida rafiki yangu.
Zest mimi naweza nikamtetea kidogo kwa sababu amekuwa ni producer wa muda mrefu sana na kuna wengine
So what?
Yes.
hawamfahamu vizuri.
Aha.
Ukimzungumzia Zest, haya maneno ambayo ameandika leo yawezekana yakawa ni kweli. Kwa sababu gani? Maproducer wengi wana siri nyingi za wasanii lakini huwa hawatoi. Kwa hiyo inafikia hatua unaona msanii kabisa umemsaidia katika nyimbo moja au mbili tatu, alafu ameenda kufanikiwa bila malipo ya producer aliyefanya aende kufanikiwa.
Sasa kwa hiyo yeye anataka alipwe ama
Licha ya hivyo,
Sasa je,
anataka nini?
yes.
Hajasema kama anataka kulipwa.
Kwanza nikuulize swali kaka, una uhakika gani kama hajawahi kulipwa? Kwa sababu hapa hajasema hajalipwa. Alafu yes, alafu kitu kingine, Waswahili walivyosema tenda wema uende zako.
Na hata kama alijitolea mwenyewe kwa moyo wake. Nenda zako.
Nenda zako. Yaani kwa uzoefu wangu hapa Zest inachoonekana yeye ni kwamba hajalipwa mshahara na Rayvanny kama
Sio kwamba walikuwa hawana maana.
Angesema.
walivyokubaliana.
Hajasema kama kuna hela anamdai Rayvanny amlipe, lakini mimi nachoona hapa Zesti anachokitaka ni ile mtu amsujudie.
Angesema hapa hajaweka specific. Yes.
Akipigiwa simu chapu, vipi kaka, nipigie kaka, tutemekewe nini?
Maanake
Alafu
Nini kwani?
nimeona kwenye comment ya nani Rayvanny anasema na kuonya mara moja uache.
Rayvanny kamjibu kwa hiyo. Hebu
Okay, Rayvanny amemjibu.
Kamjibu.
twende, hebu twende.
Sasa ngoja tusikilize Rayvanny alichomjibu. Anasema kwamba Zesti Killer alafu mimi sitaki kabisa kubishana na wewe. Hivi unataka nikufanyeje kwa mfano? Nimefanya kazi na wewe sawa, kwenye Flowers nimefanya na wewe, number 1 nimefanya na wewe, kazi kibao nimefanya na wewe. Hatukuwahi kuwa na ugomvi. Na juzi tu Mbeya anapita kwenu pale nimekutumia video na huwa tunaongea kwenye simu mara kibao. Ghafla nakuta unaanza tu matusi, una matatizo gani mzee? Zesti Killer kipindi cha moja moja, yani ni juzi tu hapa. Uliza wenzako wanaonijua kabla yako na naishi nao fresh tu, mimi sipendezwi na unavyofanya.
Masihara na hilo jina unalichafua, sijui nimekuandika hapa ili usije ukasema kwamba sijakwambia, na ujue tu unanichafulia jina. Hayo ndo maneno aliyojibu Rayvanny.
Unajua kuna kitu kimoja nimekiona hapo. Mbona hizo kazi hizo zitaja za juzi juzi tu hapa? Ina maana amefanya naye kazi pia.
Na inawezekana ni juzi amefanya naye kazi.
Flowers ya juzi.
Ndio maana nakwambia kwamba
Number 1 ya juzi.
Ndio.
ndio maana nakwambia kwamba unaweza ukamra nani Zesti, lakini sisi hatujui behind the scene ya nyuma. Kwa sababu
Angekuwa hajamlipa hapa asingeziorodhesha hizi.
Angesema Zesti kwa ulokoloko wake, hata kama angekuwa ameibiana madem, Zesti angeweka wazi.
Yes.
sasa hii ni mwanzo, tunaweza tukamfuata pia Zesti tukamuuliza zaidi ya haya maswali.
Na ngoja nikwambie uzuri
Na napata
Ila mimi ameniboa.
Zesti alichokiongea hapo, amesema dogo ameanza dharau. Yaani ni kwamba amekuwa na nini?
yes.
Yeye anachotaka aheshimiwe tu.
Na dharau. Yes, aheshimiwe.
Angekuwa anataka hela angesema.
Ehe. Lakini bro, kama mtu tayari amekuwa na jina kubwa, alafu amekupa wewe kazi ukafanya naye flower nini, maproducer wako wengi, sijui umeelewa.
Yeah.
Haitaki mtu kila siku anafanya kazi na kila siku.
Diamond yule pale anafanya na Stukiz, anafanya sijui na kina nani.
Yes.
Ana maproducer wengi sana, maproducer wengi.
Liza wake yule anaenda anafanya kazi na wakina nani.
Basi yeye labda alikuwa hataki amuame.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata video wanaposhoot.
Yes.
Umewahi ona kila siku anashoot Hanscana?
Wana madirector tofauti.
Leo anashoot Hanscana, kesho anashoot Ivan, kesho kutwa anashoot
Ivan.
Kubadili ladha.
mzungu huko, mwingine.
Kenny.
Yes. Anataka nini?
Sasa Zesti bwana amekuja kujibu jeuri hapa chini.
Eh bwana.
Japokuwa Rayvanny amemuonya sana, amemwambia na kuonya kwa sababu ili jina, unajua Vanny Boy bwana, hilo jina lake ndio ugali wake, ndio
Ni
Yeah, yes.
ofisi, ukilichafua ina maana hapati ubalozi.
mkubwa. Ni mkubwa sana.
Juzi tu amepata ubalozi hapa.
Ukiharibu jina la mtu, ukiharibu jina la mtu umeharibu kila
Yes.
Yeah.
kitu ya.
Sasa Zesti baada ya kuonywa alichokijibu, amesema kwamba huo muziki niliouanza juzi ndio umekupa hit kama number 1, chuma ulete na kukusaidia kupata ramani kwenye mziki. Kupitia wimbo wa kwetu, jaribu kukumbuka kipindi huna hata hela ya umeme kuweka kwenye studio yangu, ndo ujibu kwa vishindo na vitisho kama hivyo. Sioni kitu ambacho wewe unaweza kunitisha nacho. Jaribu kufanya chochote nikuoneshe mdogo wangu. Acha ushamba wa kunitisha.
Zesti huyo kajibu. Yaani ukiona mtu ana confidence, ukiona mtu ana confidence ya kujibu kiasi hicho, ujue kuna tatizo nyuma yake.
Yeah.
Sasa je,
Sasa si aliseme.
Okay.
tatizo hatujajua la Zesti na Rayvanny mpaka wanaamua kuandika caption na kuziweka hadharani katika mitandao ya kijamii Instagram.
Mimi kiukweli nilivyomuona Zesti hapa anachotaka ni kusujudiwa tu, hana
Yes.
Kwamba niliwahi kufanyia
kingine.
Mimi ngoja nikwambie.
Kwa hiyo unisujudie.
kitu fulani basi niendelee kuheshimiwa kama mimi.
Hiyo point ya malipo iweke pembeni. Hata mtu akikusikiliza hapa atashangaa kidogo.
Kwa sababu amemfanyia bure na kakubali mwenye kumfanyia bure.
Ina maana mlikubaliana.
Yes.
Makubaliano.
Hii mambo ya kutaka kusujudiwa baada ya kumsaidia mtu, mimi naona sio sawa.
Hata mimi sipendezwi.
Sijui labda wewe mwenzangu ambaye umesimama na Zesti.
Kusujudiwa ni kitu ambacho sio kizuri kwa mwanadamu, kwa sababu kama umeingia commitment na mimi kwamba nitarekodi nyimbo mbili kwako na sina fedha na ukakubali kunirekodia, ina maana tumeingia makubaliano.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Sasa zile nyimbo kama nimerekodi kwako na nikaja nikawa maarufu au nikatoka kizaidi, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kunilaumu.
Sasa wewe si ndio unamtetea ndugu yako?
Alafu kuna muda nataka nikwambie haya maisha yanazidi kwenda, sijui umeelewa.
Kuna namna ndefu.
Yamkini Rayvanny angepata project kubwa mbele na angefanya naye kazi, angepata pesa.
Yeah. Angemchukua.
Lakini unajua kuna wakati mtu unapopitia magumu au shida fulani ndo unapata manunguniko. Yamkini kuna shida amepitia na leo ukisikia unajua kuna shida labda akapitia ndo kamkumbuka Rayvanny au atembee na kiki ambayo leo unajua Rayvanny katajwa sana leo na Diamond Platnumz.
Rayvanny anayo, yeah. Na wiki hii yote Vanny Boy amekuwa kwenye maneno ku trend.
Yes. Kwa hiyo ameamua atembee na hii.
Yeah.
Unajua? Kwa sababu wewe haiwezekani. Nani Aslay umekuja umeachana naye vibaya. Aslay ni mtu yes.
Sasa hapo nani anaachana na watu vibaya kama sio Zesti?
Na Rayvanny.
Na Rayvanny.
Rayvanny ana producer wake, ana studio yake.
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Haya ehe.
Hawa wasanii bwana, ama hawa watu, mimi Zesti kwa kweli naona amefanya ujinga, si unyama, ni ujinga. Kwa sababu Vanny Boy ana kipaji, hiko ndio kimemsaidia kutoka, yeye ametumika kama daraja la Mungu.
Yeah. Yes.
Vanny Boy angekuwa hana Ebitoke, si yule pale anaimba, mbona atoboi?
Si ndo hapo. Mbona atoboi?
Gigy Money yule pale anafanya muziki hadi anachoka anakaa chini, hatoboi.
Atoboi.
Kwa nini kina Shilole wale wanafanya nyimbo zinabuma? Kwa sababu hawana vipaji. Lakini Vanny Boy ana kipaji chake na ndio kilichompush.
Na huyo Zesti kasaidiwa na watu wangapi kwa maisha yake?
Si ndo hapo?
Watu wangekuwa wanatajaga kwamba wewe utakuwa unakumbuka kila mtu kila mtu kila mtu.
Ingekuwa nini hapo?
Basi mimi nafikiri kwa Zesti kutakuwa na shida, na hiyo shida
Bro.
Yeah.
itakuwa ni kubwa sana mpaka kiasi kwamba mpaka ameamua kuzungumza hivi, atakuwa na shida kwa upande wake, sio kwa upande wa Rayvanny
Sikiza nikwambie Ale, mara nyingi mimi nishakaa sana na ma producer huko kwenye studio vyetu vidogo hivi. Unaenda studio, huyo producer unakuta ni yuko kwenye studio ndogo lakini ashawahi kumfanyia kazi mtu mkubwa, anaanza kulalamika.
mkubwa.
Fulani mpuuzi sana yule, mimi nimemrekodia sana, tulikuwa tunakaa tunakula wali na maharage hapa sijui nini, lakini sasa hivi anajifanya nioni.
Lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba mtu anapokuja kuwa mkubwa, anapokuwa star, majukumu yanaongezeka, hana tena ule muda wa kukaa kuchat for nothing, yani bila sababu za msingi.
Yeah.
Wewe mtu unataka wewe kaka vipi, mtu akucheki kama amebandika maharage, ni nini hiyo?
Kwanza Angel, mimi nikwambie kitu.
Ni nini arifu?
Hivi kweli mshikaji wangu anitafutia sasa hivi, "Hello Tembo, mambo? Eh, fresh.
Eti bila sababu.
Nilikuwa nakusalimia." Hey, nipigie nipe deal, man.
Upuuzi. Sasa wewe unataka tupige story tu za nini bro?
Ah, hapana.
Basi Zesti nafikiri atakuwa ameingia chuo cha kike.
Cha kike. Chuo choo, maana bora chuo
Choo cha
Kuna chuo
upuuzi.
kike.
maanake hata chuo ukiingia cha kike ukiwa wa kiume lazima watu washangae.
Ah,
Yaani kuna shida hapo.
Unapuyanga eh?
kuna kitu mimi nataka nijue hapa. Hivi ukiingia kwenye choo cha kike unakutana na nini?
Choo cha kike, choo ama chuo?
Ehe. Sijui chuo, sijui choo. Hebu
Ukiingia,
Wewe hujawahi kuingia choo cha kike?
niwekeni sawa. Sijawahi. Na nataka nijue ndani nakutana na nini?
Allen, umewahi kuingia choo cha kike?
naomba nikueleweshe leo na anayetusikiliza pia inaweza ikawa ni fundisho kwa watu wengine.
Ehe.
Aha.
Yes.
Mwanaume kuingia kwenye choo cha kike ina maana wewe umekubali kuchuchumaa ni mwanamke.
Oh my goodness.
Ha!
Mwanamke ni mtu anayechuchumaa chini.
Umeelewa maana yake hiyo?
Sijaingia.
Kwa hiyo wewe ukisikia umeingia choo cha kike ina maana umechuchumaa.
Wewe hujawahi?
Basi wewe utakuwa na maumbile mawili tofauti kama
Sijaingia.
Oh, kwa ni
mwanamume.
Basi
matusi.
Ni tusi kubwa sana.
inatosha, inatosha.
Kwa hiyo ukisikia mtu amekwambia umeingia choo cha kike, amekutusi.
Ah. Uh-huh. Oh.
Yes, like this.
Jamani, mimi sina lingine la kuongeza.
Basi mimi naitwa Allen Adolf, karibu sana uweze kuenjoy vitu vingi zaidi.
Angel P
E bwana Tembo hapa time yetu imetu yes, kwa hiyo tunakuaga mpenzi mtazamaji, lakini pia tunakukaribisha uendelee kusubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike pia.
imetutupa mkono eti. Yeah man.
Karibu sana, bye bye.
Bye bye.